Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Katika walioshuhudiwa na kubashiriwa pepo ni Thabit bin Qais bin Shammas. Huyu ni nani? Nishai kumuelezea habari zake katika darasa ya tafsiri. Huyu alikuwa ni jahwariyu saut. Jahwariyu saut maana yake nini? Alikuwa ni mtu ana sauti kubwa, akizungumza hapa kama speaker hivi. Alikuwa huko asikia. Sasa zikaja aya kuwakemea watu wasinyanyue sauti mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akawa amejificha nyumbani kwake hataki kutoka. Alia huko. Yuko wapi bwana? Yuko wapi? Mtume sallallahu alaihi wasallam aulizia. Mbona nyumbani kwake kajifungia huko kwa sababu yeye hawezi kuzungumza kidogo kidogo, sauti ndogo. Sauti yake ni kubwa. Aitwa Thabit bin Qais bin Shammas. Ana sifa moja pia. Alikoje katika mambo yake alivyo? Ana kisa chochote? Na huyu bwana alikimbiwa na mke, alifanywa khulu. Mke alikuwa hamtaki. Sababu gani? Na mbona mwogopa kusema? Au hamjui? Alikuwa dhamima alwaji. Allah amempa mtihani kawa ana sura yake ya tisha. Anatisha kweli kweli. Hivyo ndivyo alivyoumbwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mfupi mfupi hivi, lakini kwa yule mwanamke akawa hamtaki. Akasema mimi simchukii kwa tabia wala kwa dini, lakini mimi naogopa ukafiri, kukufuru neema ya Rasulullah. Mimi simtaki huyu. Alfajiri aje mlangoni amsubiri kabla swala, amsubiri Mtume swalla, mimi simtaki. Akamwambia yule mwanamke, atarudina alayhi hadiqatahu, utamrudishia shamba lake? Akasema niko tayari kurudisha. Kama akamwita Thabit bin Qais bin Shammas akamwambia iqbal alhadiqa wa talliqaha tatliqa, kubali lile shamba lako, chukua shamba lako, mwachilie mbali mwanamke huyu. Albashir wa pepo pia katika ashabu aljanna. Pepo haiangalii sura. Inna Allah la yanzuru ila, inna Allah la yanzuru ila suwarikum wala ila madha wala ila ajsamikum walakin yanzur ila qulubikum wa a'malikum. Allah atazami sura zenu ili upewe thawabu kwamba huyu mbona sura yake mbaya, huyu simpi. Angalii sura, au ana sura nzuri huyu, badala ya thawabu 10 mpe 100. Hakuna hilo. Haangalii sura wala haangalii mwili, haangalii miili yenu kwamba hiki kijidhaifu kijinyonge hiki kiachwe hiki. Kama mkorofi fasik utaandikiwa, kafir utaadhibiwa, utaandikiwa.